Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'il mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuendelea na darsa ya kitabu cha An-Nasaihu Diniya wal Wasaya al-Imaniya, kitabu cha Sayyid al-Imam Qutb al-Irshad wa huwa fi al-Bilad wal Ibad al-Habib Abdullah ibn Alawi al-Haddad radiyallahu anhu wardahu wa nafa'ana bihi. Tuko katika mlango wa silatu rahim, kuunga undugu, kuunga zao. Leo tuendelea, anasema fa alaikum rahimakumullahu bisilati al-arhami, jilazimisheni Mwenyezi Mungu awarahamu nyinyi kwa kuunga undugu. Wa iyyakum wa qati'atahum, na nawatahadharisha nyinyi na kukata hao undugu. Fa innaha min a'zami al-athami, hakika katika kukata undugu ni katika madhambi makubwa. Wa uqubatuha muajjalatun fi dunya, na mateso yake kwa mwenye kukata undugu yanafanywa haraka kupewa ndani ya dunia, akalipwa mtu. Mtu akikata undugu, basi Mwenyezi Mungu anamwanza hapa hapa duniani kumlipa. Ma yadakhiru Allahu ta'ala lilqati'i fil akhirah, pamoja na yale ambayo ameyaweka akiba Mwenyezi Mungu mtukufu kwa huyu aliyekata ule undugu, fil akhirah, akhira amemwekea nini? Min shadidi liqabi, kutokana na mateso makali, wa alimi aladhabi, na adhabu iliyochungu. Wakadhalika, na hivyo hivyo basi, yuajjalu thawabu albirri wassilati fi dunya. Wakadhalika, na hivyo hivyo, yuajjalu thawabu albirri wassila, na hufanywa haraka kupewa mtu thawabu za kufanya wema na kuunga undugu, fi dunia, katika dunia, matunda yake mtu atayaona hapa hapa duniani. Maa ma yadakhiru Allahu, pamoja na yale ambayo atakayoweka akiba Mwenyezi Mungu, lilwasili, kwa yule aliyeunga ule undugu, min adhimi thawabi, kutokana na thawabu zilizokuwa nyingi, yani kubwa, wa karimi lmaabi, na marejeo yaliyo matukufu kabisa, ataenda kutana na starehe na kukirimiwa kuliokuwa kukubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kuunga kwake undugu. Waqad qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa sallam, asra'ul khairi thawaban, lilokuwa jepesi mno la khairi kwa kupewa mtu thawabu, albirru, mtu kufanya wema, wasilatu rahimi, na kuunga undugu, kuunga zao, wa asra'u sharri iqaban, na lilokuwa jepesi mno la shari kwa mtu kuteswa, albaghyu, mtu kufanya dhulma, wa qati'atu rahimi, na kukata undugu, kukata zao. Haya ndiyo hadithi inatuonyesha namna ilivyokuwa katika kuunga undugu, namna thawabu zake zilivyokuwa mtu anazipata kwa wepesi na ni nyingi, na hatari ya kukata undugu namna gani, kwamba mtu kumbe anawahiwa hapa duniani kuteswa, kisha akhera ataenda kutana na makubwa ya adhabu, naudhu billahi min dhalik. Waqala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema, ma min dhanbin ajdar, hapakuwa na dhambi yoyote ambayo ya hakika zaidi, manake an yuajjila Allahu lisahibihi, kumfanyia haraka Mwenyezi Mungu kwa mwenye dhambi hizo, aluqubata, kumfanyia haraka kumpa mateso, fi dunia, katika dunia, Maama, pamoja na yale ambayo yudakharu lahu, huwekewa akiba, akawekewa huko akhera, fil akhirati, katika akhera, min albaghi, kutokana na kufanya dhulma, wa qati'ati rahimi, maana kuliko kufanya dhulma na kuliko kule kukata undugu. Hapa kuna dhambi ambazo zilikuwa za hakika kwamba mtu ataenda kukutana nayo akikata undugu, akakafanya hana habari, kama mtu kufanya dhulma na kukata undugu. Kwa hivyo natakiwa tuchukue hadhari sana na madhambi haya mawili haya. Kuna watu hawajali kukata undugu, kwa sababu ndugu mwingine baba mmoja mama mmoja anakatana. Kuna ndugu mmoja anakuwa ni shetani, pengine mmoja anakubali, lakini mwingine huwa hataki. Sasa huyu aliokuwa anafanya ushindani huyu ajue kwamba anashindana na Mungu, kwa sababu hii ni amri ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Lazima mtu aunge undugu, sio jambo la khiari. Ndio Mtume akatuambia salamu alaikum, akasema nini? Arhamakum arhamakum, ungeni zao zenu, ungeni zao zenu, yani ungeni undugu wenu, ungeni undugu wenu. Na nyingine hadithi ambayo ya kutishia kwamba la yadkhulu jannata qati'un, haingii peponi mwenye kukata undugu, mwenye kukata zao. Qultu, al-Imam Haddadi radhiyallahu anhu anasema, nimesema mimi, fathawabu albirri wassilati, thawabu za kufanya wema na kuunga undugu, muajjalun wa muajjalun, zinafanywa haraka. Mtu anapewa akifanya biri, mtu akafanya wema, akafanya mtu kuunga undugu jamaa zake akawaunga, akawa anashirikiana nao, anajaribu watu, na tutakuja kusikia hapo mbele inshallah taala. Kuunga sio kwamba mko katika masikilizano. Kuunga maana yake kitu kimekatika, wewe unakiunga, maana mwenzio anakukata hataki, wewe unamuunga. Ndio hapo kwenye ugumu hapo. Hapa ndio kwenye matatizo yote ambayo hii ni kazi ngumu sana. Hii tabia hii kwamba wewe mwenzio anakukata, wewe unamuunga, hii makurubia kusema ni mambo ya mawalii haya, kwa sababu sasa hivi mchafuko huu ndio uliotanda kila upande, haujasalimika pahala pengine unaweza kusema nyumba ndani ya nyumba, nyumba baada ya nyumba liko tatizo hili, nyumba baada ya nyumba tatizo hili lipo la kati'atu rahim, kukata undugu. Basi anasema Imam Haddadi, fa thawabu albirri wasila, thawabu za kutenda wema na kuunga undugu, muajjalun wa muajjalun, kuna kulipwa mtu haraka hapa duniani akaona matunda yake na malipo makubwa akaja akayaona kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio muajjalun, kulipwa haraka hapa duniani, wa muajjalun kuwekewa akhera akiba. Wa iqabu luquqi wal qati'ati, na pia basi mateso ya mtu kuasi wazazi wawili na kukata undugu, kadhalika hivyo hivyo, ukimtendea wema au ukiwatendea wema wazee wako wawili hapa duniani, basi malipo Mwenyezi Mungu anakuteremshia hapa hapa duniani, malipo yake utayaona, na akhera utaona thawabu nyingi. Maanake unaweza kukaa ukamfanyia wema mzee wako, Mwenyezi Mungu naye akaja kukufanyia watoto wako, na wewe wakukufanyia wema hapa hapo uko hai, ukaona watoto wangu leo nimeshikwa wananisimamia namna hivi, ni matunda yale wewe uliposimama na mzee wako. Ikiwa mtu ukienda kinyume na wazee wake, atakakuja kuyaona watoto wake wanaofanyia, asishangae, ajue ndo matunda yale na yeye aliyofanya huko nyuma kwa wazee wake. Kwa hivyo natakiwa mwenye akili awe makini sana na mambo haya. Ndio wa iqabu luquqi walqati'ati kadhalika, na mateso ya kukata wazazi wawili, yani kuasi na kukata undugu, kadhalika hivyo hivyo atapewa mtu malipo hapa duniani, akhera atakuja kukutana na adhabu iliyokuwa kali, naudhu billahi min dhalik. Nasalu Allah al-afia. Al-Imam Haddadi kamalizia anasema tunamuomba Mwenyezi Mungu afya. Afya sio kwamba kutokuwa na ugonjwa kwa mtu mzima. Afya hichi kilima hichi kwamba tunamuomba Mwenyezi Mungu akuepushe na kila la madhara ya duniani na akhera, ndio maana yake dua hii. Ndio Mtume salama akaamrisha sallallahu al-afia, muombeni Mwenyezi Mungu afya. Hii afya hii maana yake lisije likakupata lolote la kukuudhi, la kukukera, la kukudhuru, si duniani si akhera. Kwa hivyo hii dua imo katika nyiradi tofauti. Ukiingia ndani ya Wirdul Latif utaikuta imo hii. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata fi din wa dunya al-akhirah.
Kwa hivyo hii dua mtu ashike sana dua hii. Ndio akamaliza kusema nasalullah la afia, tunamuomba Mwenyezi Mungu afya. Wayambaghi lilinsani, basi inatakikana kwa mwanadamu an yasila arhamahu, kuunga arhamu zake, yani ndugu zake, jamaa zake. Wa in lam yasiluhu, ijapo kwamba wao hawakumuunga yeye. Wa yuhsinu ilaihim, na afanyie wema. Wa in lam yuhsinu ilayhi, japo kwa wale jamaa zake, akraba zake, wale arhamu zake hawajamuunga yeye, hawajamfanyia ihsani yeye. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, laisa alwasilu bilmukafii, hakuwa mwenye kuunga mtu mwenye kumtosheleza mtu tu. Kuna mtu unampa jamaa yako, unamuunga, unampa, mfahamu, sio kama amekukata, hajakukata, unamtosheleza, unamsaidia. Sivyo hivyo Mtume sana amesema, walakin alwasil, lakini huyu mwenye kuunga, huwa alladhi, ni yule ambaye idha qutiat rahimuhu, ukikatwa ule undugu wake, wasalaha, yeye anaunga. Wewe una jamaa zako, wao wanakukata wewe, hawana haja na wewe, wanakuona si chochote si lolote, lakini wewe unawaunga, unawatolea salamu, unawatembelea, unawapa ulichojaliwa kuwapa, japo kwamba ni kidogo, basi wewe ndio alwasil aliyosema Mtume sallam. Wayambaghi, na inatakikana lahu, kwake huyu mtu, huyu mwanadamu, aidan vile vile, an yasbira ala adahum in adhahu, asubiri juu ya maudhi yao pindi wakimuudhi. Wala yukafiuhum, wala asilipane nao biisaatim, kwa sababu ule ubaya wao, in asau ilayhi, pindi wakimkosea yeye, amenifanyia hivi sikubali, na mimi nitalipa tu, asifanye hivyo. Hii ndiyo tabu iliyokuwepo hapa. Ndio kasema yambaghi, na inatakikana lahu, kwa huyu al-insan, aidan huyu mwanadamu, aidan vile vile, an yasbira, asubiri, ala adahum, juu ya maudhi yao, in adahum, pindi wakimuudhi. Ndani ya families kuna watu maksudi hasa huudhi wenzao. Hizi families kila mmoja anasema mimi nilikuwa naona labda kwetu tu. Nyingi sana hizi family, kuna watu maalum wameumbwa sasa kuwaudhi wenzao tu basi, kuwatoa raha na wasifurahike, hata pahala pa furaha ataleta maudhi. Basi elewa, Imam Haddad anakuambia natakiwa usubiri juu ya maudhi yao, in adau, pinda kimaudhi, wala yukafi, wala sitaki kulipana nao, biisaati, kwa sababu ya uovu wao, in asau ilayhi, pindi wakimkosea yeye, asitaki kulipana nao, bali yafu wa yasfahu, bali asamehe na amsafi, kuwasamehe kabisa, toe rohoni mwake. Haya mambo ni mambo ya kiwalia. Sasa tupambane na sisi na nafsi zetu tuweze kuwa na mpango kama huo. Ndio faida ya kusoma. Ukisikia la, inabidi usubiri, inabidi uvumilie, inabidi usubiri uvumilie. Ndio unaona kusubiri, maana kusubiri ni jambo linakuwa ni chungu, ndio maana kusubiri. Kama unaumwa unapewa dawa zinakuwa chungu, subiri. Ukizila utapata dawa, utapoa kwa sababu zile dawa unatumia kwa uwezo wa Mungu. Basi na hii akikuudhi, subiri na wewe uwaunge. Wayasilu wayusilu, awaunge na awafanyie ihsan, awafanyie wema. Wa kullama adhahu, na kila ambapo wanamuudhi yeye, kila wakati wanapokuwa wanamuudhi yeye, wa asau fi haki, na kumkosea katika haki yake, kanat silatu lahum akad, imekuwa kule kuunga watu hao ndio imekokoteza zaidi, yani imetiliwa mkazo zaidi. Kila akiwa anakuudhi na wanakukosea, ndio unatakiwa ukaze kamba, uwaunge, jambo la kufurahisha na uwe nao. Ndio mambo ya kiwalia, ndio nasema tena mtu anakuudhi wewe umfanyie ihsan, mtu anakufanyia ubaya wewe umfanyie ihsan. Haya mambo ya mawalia hayo tumezungumza hapa kwenye haula al-Habib Ahmad bin Suwaid. Yeye anaudhiwa, yeye yule mtu anamuunga, alafu kwa siri anampelekea, alafu anaenda kumtembelea, alafu anamsamehe, alafu anasema mtu huyu ananifanya mbaya, anamwambia mwanae ni miaka 25 hali yake ndio kazi yake kuniudhi tu mimi, na mimi sijapatapo kumjibu. Sasa tukisema haya mambo ya mawali lazima tukubali mambo ya mawali haya. Mpate mtu sasa akasimama kidete na kuudhi kila siku, mwisho utakwenda kwa mganga bwana. Ambia bwana, kuna mtu aniudhi, hebu nifanyie bwana amalizike huyu mtu, mimi sionane naye kabisa, akae kitako ndani asitoke nje, taharibikiwa. Sasa lazima usubiri. Hii ndio katika kadari ya Mwenyezi Mungu aliyokadiria na kadhaa zake. Sisi binadamu ndio tulivyo maumbile yetu haya. Yasingetajwa na vitabu, ila kuna watu ndio mipango yao ndio hii, kuwaudhi wenzao bure bure, sio basi mtu ajina, bali ndio katika family ndio mambo haya yanazungumzwa. Na Family kuna watu kazi yao hiyo. Watu wakitaka kusikizana wao watakoroga, watu wasisikizane. Watu wakitaka kufanya jambo la kheri, yatakoroga ile jambo lisifanywe. Ndani ya family mabaya watu wanakuwemo. Watu wanataka kufurahi, yatatia maudhi, akere watu. Kwa hivyo natakiwa Muislamu awe makini habari hii. Tayib. Wakanat sadaqatu alaihim afdal, na kila ikiwa watu jamaa wamemuudhi sana na kumfanyia makosa, kumkosea, anasema Imam Haddadi, kanat silatu lahum akad, imekuwa kuunga watu wao imekuwa imetiliwa mkazo zaidi. Wakanat sadaqatu alaihim afdal, na pia sadaka kuwapa watu kama ndio imekuwa bora zaidi. Si wamekukata wewe alafu wanakukosea wewe, kila ukipata nafasi wapelekee kitu, wapata mshiko wape. Pale akipokea atasema alhamdulillah, Mungu akujaze kheri. Ukiwapa mgongo atakutukana. Shenzi ndio katuletea leo, ndio kitu gani? Unafahamu eh? Lakini ukiwapa una haja watapokea. Sasa ndio tulivyo sisi binadamu. Basi fanya hivyo hivyo, utakuwa una daraja ya hali ya juu kwamba unaudhiwa alafu unafanya wema, unawafanyia wema na kuudhi. Ya mambo ya mitume haya alayhi salatu wasalam. Wa qala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema afdalu sadaqati, ubora wa sadaka, as-sadaqatu ala dhi rahimil kashihi, bora sadaka ni sadaka kwa jamaa mtu wake, jamaa yake karibu. Alkashi, nani alkashi? Wa huwa alladhi yadhmiru aladawata liqaribihi almuhsin ilayhi, ni yule ambaye ameficha uadui kwa jamaa yake wa karibu, tena jamaa yule wa karibu anamfanyia ihsani yeye. Yeye kaficha ndani uadui, ana uadui na yule jamaa anamfanyia. Wewe una mtu katika jamaa yako unamfanyia ihsani, basi yeye kumbe kumfanyia ihsani yote, kumbe yeye kaficha uadui ndani ya moyo wake, namna anavyokuchukia wewe na anapokufanyia ndio baya. Hii mtu kama huyu kumpa sadaka, Mtume sana anasema sadaka hii ni bora sana. Mtume akasema nini? Afdalu sadaqati, bora zaidi ya sadaka, as-sadaqatu ala dhirrahimil kashihi, sadaka kumpa jamaa karibu arham zake mtu alkashi, yule mwenye uadui aliofisha ndani ya moyo wake, kumfanyia uadui yule ambaye yeye anafanywa hisani naye. Ukimpa sadaka mtu kama huyo, ujue sadaka yako ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, wa fi hadithi ar-rajuli alladhi qala lin-nabi sallallahu alayhi wasallam, na katika hadithi ya mtu ambaye alisema kumwambia Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, huyu jamaa amemwambia Mtume sallam, sahaba radhiallahu anhu, anasema inna li qarabatan asiluhum wa yaqta'uni, mimi nao jamaa zangu wa karibu na waunga, lakini wao wananikata mimi. Fadhakara alhaditha, rawi huyu akapokea akataja hadithi kwa urefu, hatta qala fi akhiri, mpaka akasema mwisho hadithi hiyo, anasema Mtume akasema hivi, wala yazalu maka min Allahi dhahirun. Mtume anamwambia yule jamaa, wala yazalu ma'aka min Allahi dhahirun, hawachikuwa yuko pamoja na wewe kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Dhahirun, mtu mwenye kukutilia nguvu wewe, ukawa wewe madhubuti, unaweza kujimudu. Ma dumta ala dhalika, muda wewe umedumu katika hali hiyo, wewe unamuunga wao wanakukata, basi wewe ujue kuna mtu amekutilia mwega, anakusaidia uwe na nguvu hivyo, kumfanyia ihsani wewe anayekufanyia uadui. Nafikiri tumefahamu hivyo eh? Basi ujue kwamba kuna mtu ikiwa anakufanyia uadui, wewe fanya ihsani, fanya biri, ujue kuna mtu kakuwekea Mwenyezi Mungu anakutilia nguvu wewe, usilegelege, usirudi nyuma. Sio kasema mimi basi nimechoka jamaa bwana, amezidi sasa vituko vyake, sasa mimi nimefika pahala mimi siwezi tena kufanya kumuunga wewe. Hapana, unga bwana, nenda hivyo hivyo, onekana wewe bwege, onekana wewe mjinga, unafahamu eh? Lakini wewe fanya kazi hiyo. Yani anakusudia ala birrihim wasilatihim wa in qata'u wa asa'u, anakusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba jamaa yuko pamoja naye muda jamaa, kwamba yeye anafanyia wema wao na kuwaunga wao, japo kwamba wao wamemkata na kumfanyia uovu. Wakadhalika, na vile vile yambaghi, inatakikana lilinsani, kwa mtu alla yataadda bisadaqatihi aqaribahu wa arhamahu lilmuhtajin. Mtu wakati anataka kutoa sadaka asiwakiuke kuwapita kwa sadaka yake kwa kiuka jamaa zake wa karibu na arhamu zake, akaenda akawapa ambao wanahitaji, akaenda akawapa watu wengine, asifanye hivyo. Fayatrukahum, akaja akawawacha, wayatasaddaqa, akatoa sadaka ala ghairi, kuwapa wengine.
Qala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, almutaaddi fi sadaqati kamani'iha, aliyepituka kwenye sadaka, katika kutoa sadaka kama aliyozuia. Maana yake una jamaa zake mtu wa karibu katika karibu zake na arhamu zake wanahitaji, kisha simu apekenda kwa hapo wengine, sawa, anataka sifa huko anapopeleka au anataka sifa, au pengine kapeleka sasa, mistaki tu kwa jamaa zangu, utakuwa maana watazidi jeuri, au manake sitaki, nataka wa hivi hivi madhalili mimi, akaenda kwa watu mbali huko. Basi Mtume na sallam anasema kama niha, kama aliozuia kutoa sadaka, yeye kaenda katoka watu mbali na huku jamaa zake wanahitaji, basi ile aliyotoa kama aliozuia sadaka, kama hakutoa. Hatari hiyo. Wawarada, na imekuja katika hadithi anna man yatasaddaqa ala alajanib, kwamba yule anayetoa sadaka kwa watu wa kando wa mbali, maa ilmihi bihajati aqaribihi, pamoja na kutambua kwake kwamba kuna haja kwa jamaa zake wa karibu wanahitaji, ila sadakati, wanahitaji ile sadaka yake iwafikie wao. La yakbalu Allahu ta'ala sadaqatahu, Mwenyezi Mungu hakubali sadaka yake ile anakuitoa kwenda kwa jamaa wa mbali ambao kumbe na jamaa zake ambao karibu wanahitaji asiwape, Mwenyezi Mungu hakubali sadaka yake. Hatari, apata hasara na apata dhambi. Waqala alayhi salatu wasalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, as-sadaqatu ala al-ajanibi sadaqatun, sadaka mtu katoa kwa jamaa wa mbali ni sadaka. Wasadaqatu ala al-aqaribi ithnatani, na sadaka kuwapa jamaa zake wa karibu imekuwa kama sadaka mambo mawili, sadaqatun wasilatun, ni sadaka pia ni sila, yani kama kaunga undugu, atapata thawabu. Qultu, al-Imam Haddadi radhiallahu anhu wardahu wa rahimahu wa nafa'ana bihi, anasema Imam Haddadi, wa mahallu dhalika, na mahali ya hapo, ma muda ambao lam tashtaddu hajatul aqaribi, muda haijakaza haijawa kali haja ya wale jamaa zake wa karibu. Wa ila, ikiwa jamaa zake wa karibu haja imekuwa kali, wanahitaji zaidi, fahum ahqqu bisadaqati min ghairihim, wao ni wenye haki zaidi kupewa sadaka kuliko wengine. Asitakaitoa sadaka mtu yake akapelekwa kwa wengine, kumbe jamaa zake wanahitaji zaidi, basi awape watosheleze watu wake, tapata thawabu mambo mawili, kwamba sila kaunga undugu na sadaka. Lakini shetani anachezea watu, hawataki kufanya hivyo, watu hawataki kufanya hivyo. Tayib, wa idha wasi'at as-sadaqatu al-qariba wal-ba'ida, sasa sadaka ikiwaenea jamaa wa karibu na wa mbali, fashtaraku fiha, wakashirikiana, kanat ala al-ba'idi sadaqatun faqat, wale waliokuwa jamaa mbali wale si jamaa zake, ile itakuwa ni sadaka tu. Wa ala al-qaribi sadaqatun wasilatun, na huyu jamaa yake mtu karibu aliyompa sadaka itakuwa ni sadaka na ni sila ya kuunga undugu. Wama idha taadda bisadaqati, ama jamaa akipituka akapinduka na sadaka yake akawakiuka jamaa zake, wataraka aqariba, wakawacha jamaa zake wa karibu, ma'al ilmi bihajatin, pamoja na kujua kwamba jamaa zake wa karibu wanahitaji, faqad asaa wa dhalama, huyu jamaa huyu aliokiuka asiwape jamaa zake wa karibu amefanya makosa, amefanya uovu na amefanya dhulma. Wa sadaqatuhu, na sadaka yake ghairu maqbulatin kama warada, sadaka yake aliyotoa haikubaliwi kama ilivyokuja katika hadithi, na dhambi anapata kwa sababu amefanya dhulma na amekosea, na thawabu ile sadaka hapati. Sasa mtu asishindane na nafsi yake bana. Haya mambo yote yamefichikana na watu makosa haya wanayafanya. Watu wataki kusaidiana jamaa, mtu karibu wana watu wake wa karibu wa hoi taabani, aenda kutoa misaada kwingine huko hata apate kusifiwa, aenda kutoa misaada pahala ambapo hakuna haja yoyote kuitoa misaada kama hiyo, basi tu asifiwe tu, kwa sababu ni ugonjwa. Sasa ile Mungu hakubali, na huku anao jamaa zake wanahitaji hawapi, anapata dhambi, itakuwa amefanya dhulma kama alivyosema Haddad. Wa kullama kana arrahimu aktharu qarabatan, na kila ikiwa ile rahimu ile uzao ule undugu ule wako wengi, qarabatan, kwa ukaribu, maana kwa karibu mno, kana haku akar, maana jamaa wa karibu mno kwake, basi amekuwa na haki zaidi. Wa kanat silatu aujaba, na kuunga kwake imekuwa maana ndio wajibu zaidi. Wa yakunu alqaribu aldhaifu almiskinu, Na atakuwa jamaa wa karibu alikuwa ni mnyonge dhaifu, tena ni maskini, almuhtaj ambaye tena ana sifa, anahitaji. Hizi zote ni sifa hizi. Kwanza alqarib, jamaa wa karibu. Sifa ya pili kwamba ni aldhaifu, mnyonge, hana uwezo. Almiskin, maskini. Almuhtaji, sifa ni muhtaji, anahitaji. Huyu aula bilbirri wassila, huyu ni bora kumfanya wema na kumuunga, min alqaribi alghani, kuliko kumuunga mtu wa karibu lakini tajiri amejitosheleza. Wadhalika, na hilo, liannahu, kwa kuwa yasiru, liannahu kwa hali shani yasiru liqaribi, inakuwa kwa jamaa karibu, almiskini, alikuwa maskini, haqani, kuna haki mbili, haqul qaraba, haki ya kwamba ni jamaa yake ya karibu, wa haqul maskana, na kwamba huyu ni maskini, haki ya pili. Waqad qarana Allahu baina al-amri bil ihsani ila al-qarabati wal masakin, na hakika Mwenyezi Mungu mtukufu amekutanisha baina mambo jambo amri hii kwa kumfanyia watu ihsan ila qaraba, kwa jamaa wa karibu, wal masakini, na maskini, fi ayatin, katika aya nyingi, min kitabi, katika kitabu chake kitukufu, mithlu qawlihi ta'ala, mfano wa neno lake Mwenyezi Mtukufu, faat, a'udhu billahi minash shaitani rajim, faati dhal qurba haqqahu wal miskina wa ibn sabil, mpe jamaa wa karibu haki yake, wal miskina, pia mpe maskini, wa ibn sabili, na mpe mpita njia aliyokatikiwa na safari. Kwa hivyo unaona jamaa karibu na maskini kakutanisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mithlu qawlihi ta'ala, na mfano wa neno lake Mwenyezi Mtukufu, wa ata almala ala hubbihi, jamaa huyo akatoa mali kwa ala hubbihi, juu ya kile alopenda mwenyewe, ala hubbihi, kwa kule kupenda kwake, dhawil qurba, kuwapa jamaa wa karibu, waliyatama, na kuwapa mayatima, walmasakini, na maskini, ila ghairi dhalika, mpaka kwenda kwenye aya nyingine nyingi zisizokuwa hizi zilizotajwa hapo. Fala shakka, basi hapana shaka, anna silata, kwamba kuunga udugu, man lahu haqqani, mwenye haki mbili, maan, pamoja, aula, ni bora, min silati man lahu haqqun wahidun, kuliko kumuunga yule ambaye mwenye haki moja tu. Kwa haya tusheke leo hapo inshallah taala. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuunge undugu, tufanye wema, na hasa hasa miezi kama hii mitukufu, mfungo pili huu unakwenda kumalizika, unaingia mfungo tatu, unakuja na mfungo nne. Hii yote hii ni miezi mitukufu. Mtu akifanya sila, akifanya biri, anapata thawabu nyingi sana, na akienda kinyume pia atapata dhambi nyingi sana za kutisha. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu kama alivyosema Imam Haddadi, nasalullah alafia, Mwenyezi Mungu atuwezeshe na atuepushe na shari ya kukata undugu, atuepushe na shari ya kuacha kufanya bidii. Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.